Piny wakalo. Wadhi adhiya, ehe, wakalo ok wachung'. Wadhi adhiya, wadhi adhiya. Tunaenda malaloni huko nyuma. Njooni, njooni, njooni. Mstari kwa mstari itakuwa vizuri sana. Tuwe kwenye mstari itakuwa vizuri sana. Jamani, kwenye mstari, kwenye mstari itapendeza. Sasa ukiharibu, jamani, usikae kwenye msongamano. Afya sio nzuri siku hizi, kuna ugonjwa umetokea huko Uganda, mimi nayo ni kasheshe. Kaa na nafasi vizuri na mwenzako.
Nani Joash?
Twende tu, twende, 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 twende. Wewe twende, wewe twende, dakika 10 zinatosha. Dakika 10 zinatosha. Wadhi uradhia, wadhi uradhia, joma noseneno hakuna sababu. Kama ulishashuhudia Shirati hakuna sababu. Mwili ni ule ule. Hapa tukati tunarudi hivi nyuma. Joma neni Shirati ni waseneno. Korona joma nodong' Burechwa kama pok oneno. Twendeni, twendeni, twendeni. Wewe mama unapita vibaya. Mama chaidhi marach, mama no. Dhiuru piny. Ok kamano. Lolo mstari. Lolo mstari, lolo mstari, lolo mstari. Wadhi e bugo kocha, wadhi e bugo. Tunaenda malaloni. Twende tu, twende. Na unataka kupita. Naenda kule chini. Sio unang'ang'ana hivi. Twendeni, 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 twendeni.
Kacha ok udhiye.
Ndugu zangu watu wa Burere, mtatusamehe tumechelewa. Mambo yalikuwa mengi kidogo. Tulikuwa na muda wa kuongea hata machache. Lakini tupokee hivyo hivyo, ndio mwili utakuja kupumzisha hapa. Tuendelee, tuendelee. Watu ni wengi, usikae muda. Watu ni wengi sana. Wakati huo yule mtaalamu kule kaburini andaa viti vya kutosha. Tuendelee, tuendelee. Wewe nyoka tu na barabara twende. Vile, wewe nyosha tu barabara. Twendeni, twendeni. Naona mmefanya vizuri. Dakika 5 zimeisha, bado 5, kumbe tutaisha wote. Twendeni tu. Asanteni sana, nadhani wengine wote tutakuja kule Shirati. Sasa nikaribishe tena wa kutusaidia kuinua jeneza kwenda kule malaloni.
Hapa ndipo nyumbani kwangu.
Kendo kae dalana.
Mimi ndiyo kijana mkubwa katika mji huu.
An e wuoyi maduong' dalani.
Nyumba yangu ni hii hapa juu,
Oda en muneno ni.
na ile nyumba ya pili nilijenga kwa ajili ya vijana wangu.
Ot muneno cha agero ne yawuota.
Nyumba zilizoko hapa chini za wadogo zangu.
Udi muneno piny go mag joma tindo dieng'eya.
Nashukuru Mungu
Agone Nyasaye erokamano
kwa kuongoza mambo yote yameenda vizuri.
kuom telo e weche duto modhi kare.
George alipofia Cameroon,
George kanonindo e piny Cameroon,
tulikuwa tuna wasiwasi
ne wan gi parruok
kwamba labda mwili wake hauwezi ukarejeshwa nyumbani,
ni samoro ringrene nok nyal kel thurwa ka.
lakini tunashukuru
To wago erokamano
kwamba mwili wake umefika
ni ringrene ochopo.
na hapa ndipo nyumbani kwao.
To kendo ka e dalagi.
Niliwatamkia watoto wangu,
Nasewacho ne nyithinda
japo naishi Shirati
ni kata obedo ni adak Shirati,
tokea mwaka 72 niko Shirati,
chakre higa 72 an Shirati,
lakini natambua Burere kama nyumbani kwangu.
to ang'eyo ni Burere e dalana be thurwa.
Ndio maana nimeweka makazi yangu hapa
Emomiyo aketo kar dakna ka
ili wakati wowote nikitwaliwa
mondo sa asaya ka Nyasaye okawo chunya,
waomboleze nyumbani kwangu Shirati,
gibed gi kuyo dala Shirati
kama tulivyofanya maombolezo ya George, lakini mwisho waje wanizike hapa nyumbani.
kaka watimo mar George, to giko tibiro ika dalawa ka.
Hilo tamko langu
Koro wachnano
haitaishia kwangu tu,
ok obi rumo kuoma,
lakini kwa familia yangu,
omiyo kuom jodalana
na ndiyo maana nimemleta kijana wangu aje tumzike hapa nyumbani kwao.
emomiyo akelo nyuta wuoda abi aik dalawa.
Sio kwamba tulikosa nafasi Shirati ya kumzika, ana eneo la kutosha tu, tungechimba kaburi pale, lakini kauli yangu ilikuwa ni kwamba nitazikwa hapa nyumbani na watoto wangu wote pia watazikwa hapa,
Ok ne wachando kar iko Shirati, en gi kamoro oromo kar iko, ne wakunyo bugo. To wachna nasewacho ni an ibiro ika ka gi nyithinda duto nowanind ringrewa nonind Burere ka.
na ndiyo maana nikajenga makazi yangu pa kufikia.
Emomiyo agero kar dak.
Nashukuru wote walioongozana pamoja nasi.
Agonu erokamano joma noluwore koda.
Mungu ni mwema, njia ni mbaya, lakini hatukuona walioharibikiwa wala waliokwama njiani.
Nyasaye ber, yo rach, to ok waneno jogo mokethruok negi, kata jok modong' e yo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ruoth Yesu opak ahinya.
Amen. Karibuni sana watumishi wenzake George.
Machiegni ne jotich owete gi George,
Hapa ndipo kijiji cha George Burere, na mmeshuhudia kwa macho, wala sio kuambiwa tu.
ka e gweng' George Burere, kendo uneno gi olala wang'u, kendo ok onyisu anyisa.
Asanteni sana.
Erokamano ahinya.
Mkuu Kichere,
Ah, Kichere,
naomba usimame.
chungane.
Huyu ndiye aliyekuwa mkuu wake George,
Mae jatelo mar ofis ma George tie, kama George nitie.
na ni mtu hapa kwetu wilaya ya Rorya.
Kendo ng'ani ong'ama onyuolo Rorya ka.
Kama unaenda Musoma,
Kidhi Musoma, kimako apaya madhi Musoma,
ukifika pale Kuruya,
kidhi Kuruya, senta ma Kuruya,
mkono wako wa kushoto
badi koracham kidhi Musoma,
utaona jengo kubwa la ghorofa
ibiro neno ot maduong' mar gorofa e dier yo ka, bath yo.
kando kando ya barabara. Hapo ndipo nyumbani kwake.
Kanyo e dala jaduong' mochungo.
Umefanya vizuri,
Munara be ni kanyo mar sim.
umefanya vizuri kuwa na makazi nyumbani kwako.
Itimo gima ber bedo gi kar donjo dalau.
Sio vema uandaliwe pa kuwekwa mara umeshafariki.
Ok owinjore mondo losni akumba kisetho.
Asante kwa kufanya hivyo jinsi.
Tumpigie makofi, amefanya vizuri jamani. Yaani kujenga kwetu huku ni heshima kama heshima zingine.
Basi hayo ndiyo yaliyokuwa yangu. Na mwisho,
Maga mane maga to mogik.
nashukuru sana wanaukoo wote walioweza kufika.
Ago erokamano na anyuolana mano moyudo nafas obiro.
Najua kwamba wengi wenu hamkuweza kufika Shirati,
Ang'eyo ni joma ng'eny nok odonjo Shirati.
lakini najua kwamba mko pamoja na mimi, mnanipenda.
To ang'eyo ni un kaachiel koda. Uhera.
Sina jambo lolote baya miongoni mwenu.
Aonge wach moro amora marach kata manyalo paro kuomu.
Kwa hiyo najua kwamba labda umbali na hali ya mvua ndiyo iliyowashinda kufika Shirati.
Ang'eyo ni mana bor gi kaka sani koth mondo mondo gik.
Asanteni sana kwa kufika kwenu.
Erokamano ahinya kuom biro.
Basi taratibu zilizobaki zitaendeshwa na kanisa.
Haya, weche modong' yawa mano to marwa. Yesu pake, lakini na wewe ushuhudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ushuhudie, maana kushuhudia ni tendo la kawaida. Kwa hiyo wote, kama kuna nafasi utaenda, lakini tutakaa hivi. Hawa waliokaa hapa watapata nafasi ya kukaa pale, sawa sawa, na nyuma yao tutakaa kama utakuwepo nafasi, lakini kama itakuwepo nafasi tuwape nafasi. Kwa hiyo naomba tu vijana wachache, tutakapokuwa tunanyanyuka, mnachukua viti ili tukimbie. Tunataka tumezika, tumekaa sawa sawa, na ili kila mmoja aone, si ndio jamani? Sasa tunaomba tu tuanze safari ya kwenda. Niombe ili tuanze. Asante Mwenyezi kwa ajili ya kipindi hichi kifupi ambacho kimetufikisha hapa. Tunakwenda malaloni, utangulie mambo yote na ufanye wewe, sisi tutakuwa mashuhuda. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Sasa tuanze safari, mwili unakuja. Wote tuanze safari, mwili unakuja. Tunaweza tukapata viti vichache wapendwa, tukasogeza huko.
Joy, nani? Makaratasi kabisa, funga kabisa, kama unafunga yani haifunguliwi tena, funika kila kitu kama fanya kazi ndani, hizo zingine waachie wenyewe.
Tuende tukae tu, nataka wote tukae, wale ambao niliwataja tunakaa. Tunaweza kukaa tukiendelea hivi. Naomba watoto wote wa George waje huku, watoto wote wa George waje huku, baba yake George aje huku,
Wewe kaa na hii
wachungaji,
karibu na mtu anayeongea.
askofu njoo huku tafadhali. Mama Nyatega unaweza kupita pale, kuna kitu kakaa. Alafu sasa njia iwepo ili jeneza lipite. Nani? Pita pale na ua lako pale.
Wenye ua mwende kwenye nani pale ile ya kule pembeni, wote mliobeba ua mwende pale. Tuwe na njia.
Nijapofanya
Sana.
Biblia na
Kuna viti hapo, mnaweza kukaa kama ina nafasi inafaa.
Naja msalabani.
Hebu. Jamani, niombe hivi, tunajua watu wana hasira kabisa kwa sababu tumepotewa na ndugu yetu, si ndio eh? Lakini hapa tunaomba tufanye ibada. Mwenye hasira unaweza kuchukua hatua moja nyuma ukalia sana, tunaruhusu, wala tuna mashaka na hiyo. Kwa hiyo tunaomba hapa, tunaomba tukubaliane, tunaimba. We kama unalia, chukua hatua moja nyuma, piga yowe, tunaruhusu. Nikungoja
Hapo chini na kwenda kaburini,
na
kuona
iwe
ndani
pole pole tu, pole pole tu. Sikiliza, muongozwe na huyu, atawaongoza vizuri. Sasa tunaendaje hapa?
Kichwa kinaangalia wapi?
Kwenye pale. Muje kichwa kiko wapi? Haya, twende. Nikungoja
na kwenda kaburini,
yema mbinguni na kuona enzini, roho yangu na iwe ndani mwako wewe. Nionapo
Amani kama shwari, amani yonapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
kwa mambo salama mwangu, ingawa
Shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani
Kristo
Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa
amekufa, roho
yangu.
salama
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 rohoni, ni salama rohoni mwangu.
mwangu oni. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, umetuandalia karamu ya kumsindikiza ndugu yetu, maana hii ni sherehe yake ya mwisho, Mungu wetu. Maana kama maandiko yalivyosema kwamba hakika utakufa, leo tunaona ndugu yetu umemwita, na hivyo andiko lako linatimia. Tunapoenda kuweka mwili wa ndugu yetu George kwenye nyumba yake ya kudumu, Mungu tunakuomba sisi ambao bado umetujalia kuwa hai, tujifunze kuandaa na kutengeneza siku zetu. Mungu wetu, endelea kutubariki na jina lako pia liendelee kubarikiwa. Ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko kisha baada ya maandiko hayo tutashusha mwili. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 hadi 9, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa yako matumaini ya mti, Ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndo maisha yetu kama wanadamu, tunaishi na tumefananishwa na mti. Maana kuna wakati mti unakuwa na uhai na unachipuka, lakini kuna wakati mti unaweza ukanyauka. Maisha yetu ndivyo yalivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja ambaye bado ana uhai ajaribu kutafakari hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba alafu tutashusha mwili. Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa hatua hii. Endelea kutubariki tunaposhusha mwili. Mungu wetu, jina lako libarikiwe na wewe ubaki kama Mungu. Maana hata ikitokea jambo gani, wewe Mungu utabaki kama Mungu. Maana haya yanapotokea ni kwamba umeruhusu yatokee ili andiko litimie. Jina lako libarikiwe, ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tushushe wakati huu tuimbe. Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
amani njia ya
Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama, damu yake
Yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
nategemea daima yote kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
nikiitwa
Itwa hukumuni, rohoni nina amani, nikiri haki yake, sina hofu mbele zake.
rohoni amani nikiitwa kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama, ndiye salama, damu yake na sadaka nategemea daima yote
Yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaenda hatua nyingine. Biblia inasema kwa kuwa ilimpendeza Mungu Mwenyezi katika hekima yake kuichukua roho ya ndugu yetu George Lawrence Makonyu toka ulimwengu huu, twaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka kwa ufufuo wa uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunautazamia ufufuo wa siku ile na uzima wa milele wa ulimwengu ujao katika Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, ambaye Yesu atakapokuja katika utukufu kuhukumu ulimwengu, dunia na bahari zitatoa wafu waliomo ndani yake, na maiti iliyoharibika ya wale walao katika Yesu itabadilika na kufanana na mwili wake wa utukufu, katika uwezo ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote chini yake. Tuseme amina.
Amen.
Ee Mungu muumba wetu, ambaye uzima wote watoka kwako, twajinyenyekeza mbele yako, uliye mtawala wa dunia yote. Twakushukuru kwa kuwa unatupenda. Yote uyafanyayo ni haki na kwa upendo. Umeona vema kuchukua huyu ndugu yetu George Twainama mbele zako Mungu wetu na kusema mapenzi yako yatimizwe. Tufariji leo kupitia Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyetuondoa uchungu wote wa mauti kwa kufufuka kwake. Tufundishe tulio hai bado kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kweli miili yetu ni kama majani na fahari yake ni kama ua la majani. Maisha yetu ni kama moshi upitao upesi. Twatumaini wakati ule ambapo wewe utafuta kila chozi katika macho, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu. Wafariji jamaa na marafiki wote walio na huzuni leo. Wakumbushe sote kuwa tayari daima kuja kusimama mbele zako. Twakusihi haya katika jina la Kristo Mwokozi wetu, tuseme amina. Bwana wetu asifiwe. Basi baada ya kufikia hapo, najua kuna mataji ya maua lakini kabla ya hatua hiyo ya kuweka taji, kabla hatujaweka hizo kwa ajili ya kuweka taji, nitaruhusu familia wanaopenda kurusha udongo, kwa sababu mimi nimeshazika kama mchungaji, hatuwazuii. Lakini baada ya pale mafundi wataweka mbao kwa ajili ya kuweka mashada ya maua, alafu baadaye mambo mengine yatafuatia. Kwa hiyo karibu wanafamilia.
Familia wanaopenda kuweka udongo, mchungaji ameruhusu.
Ndio baba mzazi ameweka, watoto, mama pia akipenda, familia kwa ujumla, marafiki.
Familia,
Lakini naomba tuvumilie, naomba tuvumilie ndugu, naomba tu tuvumilie.
najua
Najua ni uchungu, lakini tuvumilie.
Mungu awasaidie, Mungu awasaidie.
Naomba tuvumilie ili tuhitimishe hatua hii.
Nani uwe karibu kutusaidia huku. Jamani, ukiweka unaweza ukarudi nyuma.
Wakati huo atakayekuwa na utaratibu wa kuongoza waweka mashada, yani wenye majina yale, awe karibu.
Asante, asante, asante. Nani tu wakiisha sasa tusaidie kufunika kwa nani, kwa ajili ya kazi hii maalum.
Tuweke mbao kwa ajili ya kuweka bati
Kuna mtu amebaki? Asante. Weka tu. Ni ishara ya kuagana. Ni ishara ya kuagana. Weka. Leta bati hiyo.
lete bati kwa ajili ya kuweka.
Hawa wafuatao watahusika hapa kuweka mashada. Hawa wafuatao watahusika hapa kuweka mashada. Naomba tu nikuandae mjane wa marehemu, baba na mama wa marehemu, watoto wa marehemu, mama mkwe na baba mkwe ambao wamemzaa mjane, baba wadogo,
Sogea pale kidogo ili picha ikuone.
Sababu ya mwanga wa jua wanapita na mkeo.
bado na baba wadogo, wajomba, kaka na dada, yaani kaka wadogo zake wa kiume wakubwa na dada zake, familia ya mzee Ongujo, ofisi ya CG, maana yake mwajiri wake au mkuu wake wa ofisi atapata nafasi.
Unataka
Halafu atakuwepo kabla ya mwajiri wake atakuwepo mwenyekiti wa kitongoji atakuwepo hapa, alafu atakuwepo jirani, na baadaye atakuwepo OCD, na baadaye atakuwepo ofisi aliyokuwa anatumika. CAG atakuja kuweka hapo, na baadaye kanisa litafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba sasa, tumeelekezwa kwa sababu ya jua, mkiweka kutoke kwa upande huu itakuwa ni rahisi kamera kushika vizuri
Anasema ni hapo.
kuliko kuweka kwa huku. Kwa hiyo nitakuwa naomba wale wenye mashada, nikikuita sasa unaweza ukaja upande wangu huu ili uweke vizuri, na itakuwa ni jambo jema. Sasa nianze na Mke wa marehemu, mjane wa marehemu, tafadhali apewe shada yake. Labda imeandikwa mume, labda imeandikwa mume au imeandikwa nani, unajua. Mpeni ya kwake, njoo huku mama, njoo tu huku. Yakamsangia yokamano tino maber, juri maber, waka juri gimor, sindikize mumeo, weka tu shada yako. Hiyo ni ya upendo, namwambia kwa heri, kwa heri. Asante sana, asante sana baba, baba na mama, baba na mama, yani waliomzaa George Geoffrey, tafadhali mje huku baba na mama, msiwe na hofu, shada ikipungua tunachukua tu, wala kuna dhambi yoyote. Nilisikia ziko nyingi kwenye gari, labda mlisahau ushiraki, kwa hiyo sio tatizo. Baba na mama washike kwa pamoja. Njoo tu mama, baby baby bia bia mondo umaki. Aha. Wanamwaga mtoto wao kwa namna hiyo. Watoto wa marehemu tafadhali, watoto wa marehemu sasa ni zamu yao kwa umoja wao, na ikiwa wako wengi anaweza kushika wa kike na wa kiume, lakini kama wanaweza katosha, ni wako wanne wakapewa. Nimeona kama kuna nani imeandikwa watoto, si iko wapi?
Zile lebo ni kama zimetawanyika.
Kuna sehemu nadhani imetoka. Basi wapeni watoto waweke waone namba yao. Aha. Wasubirie, mshike pamoja, shikeni, tunamwaga baba, tunamwaga baba. Haya, shikeni pamoja, asante sana. Haya, pelekeni wote kwa pamoja. Mama mkwe na baba mkwe tafadhali, baba mkwe na mama mkwe tafadhali, mpeni. Alikuwa hapa mama mkwe, nilimuona upande huu, tafadhali. Na baba mkwe sijui kama yupo au mwakilishi.
Huyo atamwakilisha.
Haya, mama njoo mwakilishi.
Au ngoya sio kwa Bilishan. Bilishan sio.
Bilisha yuko wapi? Bilisha yuko mbali, njoo. Saa ingine anaweza akasahau kwamba yeye ni driver tu, kumbe ni baba mkwe hapa. Asante sana, asante sana mama, weka hapo umwage mkulima wako. Asante sana. Baba wadogo, baba wadogo, baba wadogo. Mchungaji alisema ana wadogo zake. Baba wadogo, baba wadogo, baba wadogo, baba wadogo, mwage. Ni wakati wa wajomba sasa. Wajomba mje huku, mje huku, pande huu Jokamanyi, Biuru koni, Jokamanyi biuru koni, mondo giromu, ngabia koni, wajomba biuru, wagori nyathi nyamerwa, ritreuru, kamano, kamano, kamaka ime, kamaka ime, kamano, asante sana. Hao ni wajomba. Kaka na dada, yani kaka na dada. Huku mnapenda kusema wadogo, lakini hapa lugha nzuri, kaka na dada, tafadhali. Nyithi Makonyu, tafadhali. Kata gi nyithi owetene ka nitie sio mbaya. Hao wote ni kaka na dada, tafadhali. Tafadhali. Wakati unaandaa familia ya Ongujo, tafadhali, familia ya mwenyekiti wa chama CCM wilaya Rorya, tafadhali. Aha, kaka na dada, tafadhali. Daktari unasubiriwa, asante sana. Shikeni kwa ushirikiano kabisa. Wekeni hiyo, wekeni hiyo.
Mirema ile.
Oh, Mirema labda yuko mbali,
Mirema.
basi mumwakilishe, mumwakilishe, yuko mbali. Familia ya Mzee Ongujo, familia ya Mzee Ongujo tafadhali, familia ya Mzee Ongujo tafadhali, kwa maana ya Mama Baraka na Baba Baraka kama wapo, tafadhali. Familia ya Mzee Ongujo tafadhali, kwa maana ya Baba Baraka na Mama Baraka. Kama Ongujo bado yuko mbali, nimuite jirani, jirani, jirani hapa au Shirati, jirani haiwezi ikakosa. Yaani ukisema jirani ni wengi. Jirani, jirani hayupo, jirani. Ehe. Jirani ruka uje. Asante. Jirani hawezi akakosa. Na ingekosekana jirani tungeshangaa. Asante sana. Asante sana, asante sana jirani. Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji chetu cha Burere, tafadhali.
Au mwakilishi wake anaweza akawakilisha mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti tafadhali, asante sana, mpeni mwenyekiti. Unazika kwenye eneo lako, mpiga kura wako. Basi nadhani na wewe umepoteza mpiga kura. Nirudi kwa familia ya Mzee Ongujo kama yupo. Napita hapo. Familia ya Ongujo naona hayupo. OCD Shirati. OCD Shirati tafadhali mpeni. Asante sana baba, unatutia moyo kushiriki pamoja na jamii. Asante sana, asante sana. Sasa nialike of CAG mwenyewe au ofisi yake. Nadhani karibu sana CAG, tafadhali. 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 Huyo anawakilisha ofisi yote ya ukaguzi Tanzania nzima mpaka hapa kijiji cha Burere. Wote. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Umetutia moyo, sio kwamba tu ni mtu wa Rorya, lakini ile kuchukua thamani ya mwenzako kutembea pamoja naye. Basi tukamilishe na mwendesha ibada kanisa, tafadhali. Mbona shahada bado zipo?
Leta kitabu.
Ya Unguja haijawekwa.
Mchungaji, leta kitabu.
Mchungaji Marimu na wewe.
Mama Baraka anaweka na
Oh, Mama Baraka, Mama Baraka njoo. Tumewatafuta kweli. Leta Mama Baraka. Asante sana. Tumekutafuta kwa muda. Asante sana. Sasa ni wakati wa mchungaji. Marimu, msaidie baba. Msaidie mchungaji kuweka pamoja. Baada ya hapo, kabla ya nasaha za mchungaji, familia, kama mna jambo la shukrani, nani anaitoa? Familia, jambo la shukrani, nani anaitoa? Karibu sana. Jambo fupi la shukrani sana, karibu.
Amen.
Asante. Na saa za mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi niwashukuru nyote ambao mmeshiriki pamoja nasi katika huu msiba na mmechukua nafasi zenu, mmefika hadi huku Burere, njia ni mbaya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo kama kanisa tutakuwa tumefika mwisho wa ibada hii ya mazishi na hatuna jambo lingine licha ya kusema shukrani. Kwa hiyo sisi hatuna jambo lingine, tumemaliza na George amezikwa kikanisa na sote tumeshuhudia. Kwa hiyo kwa hayo machache, Mungu awabariki na tutashiriki sala ya Bwana alafu tunahitimisha kwa neema. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu tunavyosamehe waliotukosea,
kama nasi na usitutie majaribuni,
bali tuokoe na yule mwovu,
kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu sasa na hata milele.
na nguvu
Amen.
Ba-
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kabla ya neema.
Kabla ya neema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, pate kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Tuseme amina. Neema Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele.
Neema ya Bwana wetu
Amen. Mungu awabariki.
Sasa niseme haya kwa sababu nataka kubaki na kazi ya mafundi. Naomba ile ofisi yote ya ukaguzi walioko hapa, hebu kuja hapa mpate picha na mke wa marehemu tafadhali. Ofisi ile yote ya ukaguzi.
Walioko upande huu.
Hapa na mama wa marehemu na baba wa marehemu na mama mzazi wa marehemu. Hebu waje tu wapige na hiyo ofisi. Waje tu. Na mzee Makonyo njoo. Asante, tunashukuru sana juu ya ofisi, wamefanya jambo jema. Sisi yote naomba wapiga picha mkae vizuri ili mke wa marehemu akae na baba wa marehemu akae.
Chumbi
Sana mimi sio ofisi hiyo.
utakuwa nayo kweli? Unabaki nayo.
Picha inayopigwa ni ofisi ya ukaguzi taifa. Wanapiga picha pamoja na mke wa marehemu na baba wa marehemu na mama wa marehemu. Tafadhali picha ipigwe na nione mkono kama imekuwa tayari, niite wengine. Kama picha iko tayari, tayari. Asanteni sana. Baba na mjane wa marehemu, mchungaji aliyefanya kazi hiyo, sasa ujiunge nao. Mchungaji Marindi, tafadhali uwe nyuma huku upate picha hiyo pamoja na hiyo picha. Tafadhali pigeni hiyo picha tuipate. Asante, asante. Sasa asante sana, mnaweza mkarudi mkakaa. Asante sana. Wadogo wa marehemu, wadogo zake wa marehemu, hebu kuja hapa na ninyi mpate picha na bibi wa marehemu tafadhali. Mama, tulikuambia kuachia mashemeji zako wakutunze. Sasa hii utakuwa unaona kumbukumbu, wakitegea unawapigia simu, shemeji, ahadi imeharibika. Hiyo ndio itakuwa unawakamatia hapo na mawifi. Wifi, gilasi zimepasuka mbili, lakini ulituahidi ushirikiano. Piga picha hiyo, piga kabisa kabisa, hiyo ndio jambo. Piga kabisa kabisa kabisa. Asante, asante. Sasa watoto wa marehemu, mke wa marehemu, babu na bibi, uje mpige na wajukuu. Hii sasa watakuwa wanasema babu alituahidi. Babu kaa katikati ya wajukuu. Nimebino wacho ni kwa giwa hela hii. Kisa ni ubedo diergi. Tir. Ere miero ahinya cha. Mane. Kamano kamano. Kamano jakamano ahinya. Kwa hela ahinya. Piga picha hiyo bibi sasa. Amewaahidi elimu sawa sawa. Wewe nenda chana karatasi, chukua nyingine kwa bibi zipo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nadhani tumejitahidi sana. Mama mkwe bado. Oh. Mama mkwe njoo, njoo upige hapa picha na wajukuu na utakuwa unashuhudia. Tulikuwa siku hiyo. Mama Eva simweke karibu jamani. Mama Eva, si unajua kazi zetu zile, wewe unajua vizuri. Njoo mama unisaidie. Na mchungaji yupo, senior pastor. Kaa karibu na mama. Bila samani. Asante sana. Asante. Asante. Haya, wakitoka marafiki wa Kezia tafadhali muje sasa. Babu pumzika. Marafiki wa Kezia njoo jamani, mpige picha hapa na Kezia. Ni raha kabisa kabisa, tunaagana naye. Kwa kweli ni jambo zuri. Na Kezia hao marafiki zako wanakupenda. Wewe ukiona jambo linapungua unasema marafiki. Baba wadogo mje mkamwana kapo. Baba wadogo. Mara ne.
Sahau jirani.
Kuno ere sita stop kada dakika chache.
Jirani asisahaulike. Jirani asisahaulike. Kwenye shada hapa kusahaulika.
Asante sana. Jirani. Jirani yuko wapi?
Yu Matarawai. Jirani naye
Lakini jamani niwashukuru sana.
Jirani ameenda.
Jamani, majirani kutoka Dar es Salaam, majirani wa Dar es Salaam, alafu ile kwaya ya nani? Ya Nuru.
Ngalo nyaka
Majirani wa Dar es Salaam, alafu Nuru. Oh. Nuru, msinichape njiani.
Maknambe.
Nuru, alafu nitawapa wimbo hapa.
Nisete kusema
Huku mnaimba na picha mnapiga sawa sawa. Mkikosea hapo ndipo sasa ushirika wa mwezi wa mkali.
Si wajomba mno.
Maana toae ni mimi. Mje hapa Nuru, wewe piga watu wako na mume wako. Hawa hawa. Oneni.
Kunini wajomba berago picha.
Na mzee huko haya mpiga. Utakuwa unakumbuka hao ukiwaona na wayombe yupo. Unasema wewe sababu kwa kaa juu kabisa.
Angela huwa kiongozi hapo. Moja, mbili, tatu, twende. Wale wako usiachie
Zitakapotimia siku za kazi yangu, nitaona asubuhi ya uzima. Mbinguni huko juu nitamwona Bwana Yesu, ndiye atakayenikaribisha.
Ni kwaya walioimba
Zitakapotimia siku za kazi yangu, nitaona asubuhi ya uzima. Mbinguni huko juu nitamwona Bwana Yesu, ndiye atakayenikaribisha. Ni furaha sana kuona uso wa Bwana kutokana na yale aliyotenda juu ya dhambi zangu, moyo utajaa furaha pia na heri mahali pale aliponiandalia. Ni furaha sana kuona uso wa Bwana kutokana na yale aliyotenda juu ya dhambi zangu, moyo utajaa furaha pia na heri mahali pale aliponiandalia.
Kuona uso aliyotenda juu ya dhambi zangu, moyo utajaa furaha pia na heri mahali pale aliponiandalia.
Na walio
Mbinguni waningojea.
ninakumbuka pale tulipoachana, wataimba kabisa na kunikaribisha. Ninapenda kwanza kumuona Yesu na walio mbinguni waningojea huko. Ninakumbuka pale tulipoachana, wataimba kabisa na kunikaribisha. Ninapenda kwanza kumuona Yesu. Ni furaha sana kuona uso wa Bwana kutokana na yale aliyotenda juu ya dhambi zangu, moyo utajaa furaha pia na heri mahali pale aliponiandalia. Ni furaha sana kuona uso wa Bwana kutokana na yale aliyotenda juu ya dhambi zangu, moyo utajaa furaha pia na heri mahali pale aliponiandalia.
Amen.
Amina. Asanteni sana kwa kweli, tuwapigie makofi.
Asanteni sana.
Mmejitahidi. Mtakuja mtukumbushe ulikuwa mwaka gani. We mama usitoke, wajomba wajoji wamekataa, hawatoki bila kupiga picha. Haya, Jokalgoi biuru yawa ugo picha. Wajomba wamekataa kabisa kwamba sisi hatutoki hapa kanya pinya merano kwa go picha lende wanendaka joka Makonyu kinyo timo gimotimo. Haya, asanteni sana wajomba magojo Kalgoe. Mafundi mna jambo? Mafundi mnatamani hiyo? Ah, mafundi wanasema sisi tunajenga. Jamani, niseme mchungaji ameshatutakia baraka. Asante sana media kwa ushirikiano toka Dar es Salaam mpaka leo hapa. Mungu wa mbinguni aimarisha afya zenu na kazi yenu kila mara iendelee kuwa mbele zaidi. Endeleeni na kazi hii na kila siku Mungu atakuwa mwanga kwa ajili ya maisha yenu. Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, bariki familia Makonyu, bakini kwa amani. Haleluya. Mafundi sasa wanajenga.
Jambo hiki.
Hey.
Angalia usianguke.